Musa akamwambia Bwana akasema, tunataka ututofautishe na mataifa mengine na kabila zingine. Si kwamba nimepata tu neema na umelijua jina langu. Tayari mimi neema ya upekee umenipa. Mimi ya upekee umenipa. Ila nachokihitaji utakapoingia ndani ya nchi ile, hao watu taifa hili la Israeli, tunataka ututofautishe na mataifa mengine. Bwana akasema, na hilo nalo nitalifanya. Hilo nalo nitalifanya kwa sababu ni wewe Musa umeniomba. Nilishakuahidi ukiniita nitakuitikia. Nilishakuahidi wewe ni rafiki yangu. Nilishakuita ni mwanangu kipenzi, nimekuchagua na nimeshakustahilisha. Si kwamba alikuwa kipenzi cha Mungu kwa sababu eti kuna vitu alifanya vikubwa Mungu akampenda. Mungu aliamua kumpenda tu, kumstahilisha hata ambapo alikuwa stahili. Akasema kwa sababu umekubali wito wangu, umekubali kutumwa, sasa nataka nikutofautishe na hilo ulioliomba nitalifanya, nitawatofautisha taifa la Israeli na mataifa mengine. Sema amina. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Popote ambapo watu wengine walikuwa wanafanana wewe kimaisha, kiuchumi, niamuru nguvu za Mungu, neema ya Mungu kutofautisha katika jina la Yesu.
Amen.
Mahali ambapo ndoa yako ilikuwa imefanana ndoa za watu wengine, naamuru neema ya Mungu itofautishe ndoa yako na watu wengine katika jina la Yesu. Mahali ambapo watu wengine vitu vilikwama na chakula kikakwama, ninaamuru neema ya Mungu ikutofautishe na wengine katika jina la Yesu.
Amen.
Mahali ambapo ulikuwa unafanya maombi, unafanya chochote kinashindikana kama watu wengine, nami naamuru neema ya Mungu ikutofautishe katika jina la Yesu.
Amen.
Mahali ambapo ofisi ilikuwa inawakataa, pengine hawakuelewi kama watu wengine ambao walikuwa hawaeleweki, ninaamuru neema ya Mungu ikutofautishe ndani ya ofisi katika jina la Yesu.
Amen.
Neema ya Mungu ikutofautishe katika hiyo biashara katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikutofautishe katika hiyo kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Neema ya Mungu ikutofautishe katika hiyo familia katika jina la Yesu.
Amen.
Neema ya Mungu ikutofautishe katika huo ukoo katika jina la Yesu. Haijalishi ukoo wao wengine walikuwa wanaamini mizimu, natangaza neema ya Mungu ikutofautishe wewe na jina la Yesu.
Amen.
Nasema neema ya Mungu ikutofautishe wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Hautakuwa kama wanandugu wengine kwenye familia yenu.
Amen.
Wewe hautakuwa kama wanandugu wengine kwenye ukoo wenu. Wewe hautakuwa kama wafanyabiashara wengine kwenye biashara yenu. Mke wako hatakuwa kama wanaume wengine kwenye maisha yenu. Kazi yako haitakuwa kama kazi za watu wengine kwenye maisha.
Amen.
Naamuru neema ya Mungu ikutofautishe in Jesus name. Neema ya Mungu itakutofautisha tangu sasa. Bwana ameniambia kuna watu wanatofautishwa, wametofautishwa sasa hivi. Nimesema naongea, siongei kibinadamu, naongea neno la kinabii. Kuna watu utatofautisha kuanzia sasa hivi. Maisha yako yatatofautisha na watu wengine.
Amen.